Muungano huu wa shule zilizo katika mitaa ya mabanda nchini, Community Based School, umedai shule zao zimesahaulika katika mfumo wa elimu katika jamii na katika harakati za kujiandaa upya kufungua shule mwaka ujao.
Ni wakati umefika kuhakikisha kwamba usaidizi wa aina yoyote, mpango wowote wa kusaidia hizi mashule, sisi tuweze kujumuishwa katika ule mpango. Tumeona ndugu zetu wa private wameweza kulia na wameweza kutengewa kitita cha zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba wanajipanga ili kuhakikisha kwamba tunapofika mwakani basi kila kitu kitakuwa kinaweza kuwekwa mahali sawa. Sisi hatujatajwa katika mpango wowote.
Katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa shule hizo, Juma Lubambo, amesema shule zaidi ya 3,000 na zaidi ya wanafunzi 300,000 kote nchini huenda wakakosa kunufaika na mfumo huo wa elimu iwapo hawatazingatiwa.
Hapa Mombasa tuna zaidi ya shule 600. Nimesema kwamba Kisumu tuna zaidi ya shule 300. Nairobi tuna zaidi ya shule 2800. Hizi ni shule nyingi sana ambazo zinapatikana na hizi zote zinahitaji usaidizi.
Lubambo amesema wanafunzi wengi kutoka mitaa ya mabanda wanasomea katika shule zilizo katika mitaa hiyo, huku mingi ya mitaa ya mabanda ikikosa shule za serikali na zile za kibinafsi ili kufanikisha mfumo wa elimu katika jamii.
Sisi ni zaidi ya walimu, ni kama sisi ni caregivers, watoaji huduma ya karibu kwa hawa watoto. Na tuna tangu shule zifungwe kutokana na hili janga, tumekuwa na hali ya programu zetu wenyewe kwamba tunatembelea vile vijiji na wale wazazi.
Hata hivyo, serikali imeweka wazi kuanzishwa kwa mfumo wa elimu katika jamii, yani Home Based Learning Programs, hakulengi kuendeleza mtaala wa elimu ila kuimarisha wanafunzi kimaisha sawia na kuwapa ujuzi mbalimbali. Boniface Msangi, K24, Mombasa.